Wakati vuguvugu la mvutano baina ya viongozi wakuu wa chama cha wananchi CUF likiwa linaonekana kumalizika, chama cha wananchi CUF kimeibuka na mengine zaidi kikisema kitamshitaki katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kwa kukisababishia hasara na matatizo chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Golden Tulip huko Malindi mjini Unguja, mdhamini wa mali za CUF Musa Haji Kombo amesema itakuwa vyema endapo msajili wa vyama vya siasa Tanzania ataifungia ACT Wazalendo ili kuhakikisha sheria zinazowekwa kama mwongozo zinafuatwa.
Leo ukienda Mtendeni kwenye ofisi ambayo yeye aliisimamia kuinunua, inavunjwa, inachukuliwa vitu vyote. Leo ukienda Kilima Hewa kumevunjwa, kumechukuliwa kila kitu. Sasa ukienda kwangu Chake Chake, ukienda Wete, ukienda Mkoani, ukienda Micheweni, hatari kubwa iliyoko. Na nashukuru sana wanachama wetu kuwa wametusikia. Nashukuru sana wanachama wetu kutusikia, watulie. Na kutulia kwao ni kutupa nguvu sisi ili Mheshimiwa msajili afute chama hichi, kwa sababu kimekwenda nje ya sheria ya kuweka ulinzi katika nchi yetu na usalama. Waheshimiwa, leo gari zote zilizotolewa wilaya 11 hizi zina majina ya mtu fulani, Vespa, kila kitu, majumba, kila kitu. Naambieni waheshimiwa, tufanye nini? La kufanya, tumwachie Maalim aende na watu wake waende, lakini sisi lazima tutafute mali zetu, na tutatafuta kwa polisi, kwa sababu tuna kila kitu, na tutampeleka mtu wote mahakamani ambaye alishiriki kuchoma bendera yetu ya chama chetu ambacho bado hakijafutwa. Hatutasamehe na tutamuuliza nani alokupa shughuli hii uifanye.
Ali katika ufunguzi wa kikao hicho, makamu mwenyekiti wa CUF Zanzibar ndugu Abbas Juma Mhunzi amesema katiba ya chama hicho ndiyo mwongozo pekee utakaowezesha kupatia ufumbuzi matatizo yote yanayojitokeza.
Maalim Seif sisi si adui yetu kabisa. Hata hivi sasa akituita njoni tuzungumze, tutakwenda. Tutamwambia mwenyekiti wetu sisi tunakwenda kumsikiliza. Msimamo wetu hauwezi kutetereshwa kwa sababu tunazungumza na nani. Sisi tuna stick pale pale tu. Atashindwa yeye kutuita kwa sababu hawezi kuyasikiliza yale ambayo tunayasema sisi. Na kwa hii tabia iliyotokezea sasa hivi ya kuhama chama, nafikiri tukiingia sisi yeye ndiye atatoka. Lakini niseme kwamba sisi mashirikiano ya vyama wala hatuyakatai. Tunataka tujue masharti ya mikataba yetu ya mashirikiano, nini tutapata, na kama kulikuwa na matatizo tumeyatibu vipi. Kuhusu wabunge, suala la wabunge limekuwa ni gumu kidogo, kwa sababu hawa wananchi hawa waliowapigia wale wabunge, waliwapigia wabunge wakati wale wananchi wako CUF. Sasa leo tayari wananchi wamewakimbia wabunge wao, wale wabunge wamebakia kule na jina la CUF tu, lakini wale waliowapigia tayari wamekushaondoka, wanasema kwamba nyinyi hatukutakeni. Kifungu cha 120 kinasema vipi? Kila kiongozi wa serikali kwa tiketi ya chama atalazimika kukichangia chama, kushiriki katika shughuli zote za chama, kutunza maadili na utaratibu wa chama, kufanya jingine lolote atakalo agizwa na chama kuwafanye kwa utaratibu maalum utakaowekwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Na kwamba pale ambapo kiongozi huyo hatatekeleza moja au zaidi ya moja ya mambo hayo yaliyoelezwa katika kifungu hiki, basi Baraza Kuu la Uongozi linaweza kumchukulia hatua yoyote ya kinidhamu. Kwa hivyo katiba hii inatoa jibu kwa swala hilo, ni wao wenyewe. Sisi tunaonelea huruma sana wananchi waliojipanga kuwachagua wale wabunge, na kwa hivyo wakibakia kwamba ni wabunge wetu, sisi tutafanya nao kazi, lakini watakapokwenda kwamba wanatumia jina letu lakini wanafanya kazi na ACT, Baraza Kuu ndio litafanya kazi yake. Mahakama hatuchelewi, mimi ninavyofahamu hatua zishaanza kuchukuliwa. Wenzetu ilivyokuwa wanapenda kesi, kesi zote zilizokuwekwa 39 zote walishtakiwa wao hizo. Kwa hivyo tunajua wenzetu ni wapenda kesi, na kama ni wapenda kesi, hatutaki sisi tuwaondeshee raha zao, tutakwenda kule kule mahakamani. Hatuingii sisi katika kupigana tukatukanana kufanya hivyo, kwa sababu sio nia yetu, kwa sababu ataathirika ambaye yumo na hayumo, lakini tutakwenda huko huko kwenye kudai. Na mambo haya kama alivyosema mjumbe hapa kwamba tayari taarifa zinapelekwa kila mwaka za ukaguzi, anakagua kagu yule mdhibiti wa hesabu za serikali, halafu taarifa zinakuwa zinapelekwa kwa msajili. Kila kitu kiko pale kwenye meza. Na mimi nikwambie, hawa wengine wanasema wameandika au jamaa haya na majina ya watu, haya yana majina ya nani sijui, wamebadilisha. Walipo peleka katika CUF wale watu walipeleka kwa utaratibu, ama watakuwa wameandikiana au wamekwenda kwa CUF, hawakwenda kwa Maalim Seif bwana. Hii CUF ina ni chombo kilichosajiliwa, kiko huru, cha shtaki, cha shtakiwa. Hawakukatibiana na Maalim Seif au mtu mwingine, ni CUF. Kwa hivyo kama kuna vitu ambao ni vya kwao, utaratibu bado ni ule ule tu, ni kudai tu kwa CUF. Kitakachothibitika kwamba hichi ni cha kwao, sisi hatuna haja ya kukizuia. Lakini kuna matawi mengi, ni kwamba matawi yalijengwa kwa ushirikiano. Hata mimi kwenye tawi langu la Tumbini watu walijenga, walipokushajenga mheshimiwa mwakilishi na mbunge, hatuna bati, tukanunua bati, halafu tukasema tawi hili ni la kwetu. Sasa kuna mtu kama kajaza kapaka rangi nyingine, mimi nitamuuliza tumekubaliana wapi? Mkutano mkuu wa tawi ndio unaweza ukasema hivyo kwamba sasa hivi tunatoka tunaingia katika chama chingine. Hakuna mkutano wa tawi, hakuna wa jimbo, hakuna wote ambao ume nani.